Pasi Milioni kama kawa.
Bana fresh sister fire moto wale wote kwa kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa na afya njema tele. Nipo kama unavyoniona kwenye jambo letu. Alfajiri na mapema uliniona niko airport kwenye aeroplane, lakini saizi nipo hapa Karume kama kawaida. Target kama unavyoiona ni kuwaelezea Watanzania kwa ujumla kwamba Jumapili Simba Sports mnyama Afrika Mashariki na Kati tuna jambo letu. Jambo letu ili liwe kamili gado, lazima tukate ticket kwa wingi. Kwa hiyo tunahamasishana wana Simba popote walipo tukate ticket. Shughuli ni yetu, ngoma ni yetu. Ubaya ubwela ili utimie ile sawa sawa.
Ndugu yangu upumziki airport, sasa hivi uko hapa, huu ndio ubaya ubwela.
Ndio maana yake mimi Simba kwa kweli naipenda sana timu yangu na napenda sana Simba, ndio kama unavyoniona. Awali yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa na afya njema kama unavyoona. Si mchezo mchezo kuamka saa 8 saa 9 uwe uwanja wa Mwalimu Nyerere Airport, saizi tena uwe hapa Karume kama kawaida unavyotuona. Target ndio hivyo, ushabiki ukishakukolea ile sawa sawa ndio hivyo ilivyo dadangu.
Kuelekea mchezo wenu, kauli mbiu yenu tunawakaanga, lakini mgeni rasmi Yusuf Kagoma, mashabiki mmechukuliaje hilo? Mmefurahishwa
Nilitarajia manake habari ya Tanzania Afrika Mashariki na Kati ni Yusuf Kagoma. Wana Simba kweli imeonekana kwamba Yusuf Kagoma sio mchezaji wa mchezo mchezo. Wapo watu wengine mpaka sasa hivi wanajiuliza mara mbili mbili, Yusuf Kagoma kweli yule ni Mtanzania? Mbona quality aliyoonyesha ile ni sio ya Kiafrika Mashariki na Kati.
kama Sergio Busquets hivi?
Wengi wanasema bana labda yuko ametoka labda Argentina, wengine sio wanasema Brazil, lakini kila watu wengi nafanya kuwaelewesha bana huyu akutoka nchi yote, huyu ni Mtanzania mwenzetu Yusuf Kagoma. Wengi wanapata tabu sana kama Atlanta Georgia, wakina Songolo, wakina Kalabaka huko wanapata tabu sana kuuliza. Bwana huyu vipi Abdi jamaa wote wako Atlanta Georgia Amerika. Watu wako Amerika wanauliza huyu kweli Mtanzania, mbona hatumjui? Sisi tuliokuwepo hapa tunaambia huyu kweli ni kizazi chetu, Mtanzania mwenzetu. Huyo ndo kama
Na mna imani na Kagoma?
ni mchezaji mzuri. Unajua mpira sasa hivi umebadilika sana. Wachezaji, ukiwa mchezaji wa timu lazima uwe kwanza na vitu vingi. Uwe na discipline ya football, uwe na ball control, uwe na ball food, uwe na ball brain, vitu vyote lazima uwe navyo. Yusuf Kagoma vyote anavyo. Ni kiungo ambaye ukiona yeye ndo anacheza rafu, sio yeye anacheza rafu. Unajua ile kucheza cheza mirafu naye na cost team. Kwa hiyo Yusuf Kagoma hilo mimi nimempa good, nimemwona bonge la mchezaji wa ukweli, mchezaji wa kisasa zaidi. Mimi mzee wa mipasi milioni nafanya kuenjoy, hata ile mipasi yangu inazidi kuongeza thamani ile kisasa.
Nyama nyama.
Na midikodiko na miini, maanake kwenye minyama huku kidogo migumu. Tunakwenda miini, hata kibogoyo anakula. Ndio Simba Sports yetu sasa hivi.
Hebu zungumza na wana Simba kuelekea katika mchezo wa Jumapili kuhusiana na swala zima la kujaza uwanja, kukata tiketi, lakini kununua jezi kama maelekezo ambavyo tayari ameshatoa Ahmed Ally.
Kwanza nachoomba wana Simba, sisi wana Simba huwa tunamtanguliza sana Mungu mbele. Ijumaa ndugu zetu Waislamu washiriki ibada. Waende kwanza kwenye ibada, na sisi wengine Jumapili tushiriki ibada. Tukitoka kwenye ibada twende zetu Lupaso tukaisupport timu yetu. Nachoomba, nilipata bahati mimi ya kuonana na baadhi ya wachezaji ambao wetu wa Simba Sports, hasa captain wetu Mohamed Shabalala ameniomba. Mohamed Hussein ameniomba, ameniambia bwana pasi milioni chonde chonde, waambie washabiki wenzako waje uwanjani kwa wingi, wakate tiketi kwa wingi, waje tuwaonyeshe mavitu, waje tuwaonyeshe Simba Sports ni timu aina gani. Yaani na kitendo tu cha kukaa Uturuki kidogo wamepata chembe chembe kidogo na kiharufu cha kina Alpagut na Alpaslan hii masaa machache yaliokuwepo kuwepo ndani ya Uturuki. Kwa hiyo kama hivyo wametuomba kwa wingi, twende wakatupe mavitu ya kina Ottomani. Kwa hiyo nachoambia tu wana Simba Sports tujikusanye kwa wingi, tukate tiketi kwa wingi, tukaisupport timu yetu. Hakuna Jumapili kukaa nyumbani. Na rangi yetu inajulikana ni moja, namba moja ni nyekundu. Tuwe na nyekundu. Aidha umenunua jezi ya mwaka huu umeshindwa, basi nunua mwaka jana ivae, umeshindwa kabisa, vaa nguo yoyote nyekundu, uje uangalie mtu anavyokaangwa. Kama alivyosema semaji letu la dunia Ahmed Ali Nikolaiza. Ana baya.
Bwana, tukutane Lupaso sisi.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Dimbani, Dimbani Extra. Extra.